Learning from our Lord Jesus Christ.
Tunasoma kutoka kwa Kristo Yesu.
We are vessels.
Sisi ni vyombo.
Those of us who are standing here, we are vessels.
Sisi ambao tumesimama hapa ni vyombo.
We are speakers.
Sisi tu ni speaker.
We allow the King of Kings and the Lord of Lords
Tunaruhusu mfalme wa falme na Bwana wa mabwana ili kusema kupitia sisi.
to speak through us. And so for this reason, let us pray together.
Na kwa sababu hii wacha tuombe.
Once again, Lord, we thank you for this morning. This is the day that you have made. We shall rejoice and be glad in it. We thank you for the opportunity to sit at your feet one more time. And we commit the whole of this day and every moment that we shall be receiving your word today, that you will speak to each one of us in a way that we are going to hear you clearly. We are vessels in your hands, and we pray that you use us this morning. In Jesus' name we pray. And God's people say, Amen.
Watu wa Mungu waseme amen.
So just a quick recap,
Kwa kurudia tu yale kidogo,
so that those who were not here yesterday can also flow with us.
ili wale wasiokuwepo kule jana tunaweza kuchukua pamoja nasi.
And I know probably there are those who came late yesterday,
Na ninajua hakika hata kuna wengine walikuja jana katika kuchelewa,
and I hope they learned their lesson.
na ninajua wamesoma somo, na ninajua leo wamekuja wamerauka
And so today they are early, so that they can also receive this.
ili waweze kupokea hii pia.
So we said that sharpening is very important.
Jana tulisema kutiwa makali ni muhimu,
And we said it is important because we are stewards.
na tukasema ni muhimu kwa sababu sisi ni mawakili.
We have been entrusted with a message
Sisi tumedhaminiwa tu kwa kazi hiyo
that is a life-giving message.
ya kwamba na ujumbe uletao uzima.
You know, the higher the responsibility,
Unajua hali vile unavyojukumika
the higher the requirements and the standards.
ndivyo wingi wa mahitaji na hata kiwango.
If today you went to a doctor,
Na kama leo ungekwenda kwa daktari,
or rather you went to hospital today,
ama leo kama ungeenda hospitali
and you meet a doctor who tells you, I sense,
na unakutana na daktari, yeye akwambie
I feel that there is a problem in your stomach.
ninahisi kwamba kuna shida kwa tumbo yako, na kwa sababu hiyo
And for that reason, I think I will try.
ninadhani nitajaribu, na nasikia mnaelewa hiyo lugha,
I hope you are listening to the language. I think I will try to operate you
nadhani nitafikiria kuweza kufanya upasuaji ili nikaone shida hiyo
so that we can see that problem and confirm that for sure it's a problem.
na nithibitishe kwamba kweli ni shida.
And then he goes further and tells you, I haven't done this before,
Na kwambia bado sijafanya hii tangia, lakini usijali, nimekuwa katika hali hii kwa siku nyingi, nimekuwa nikitembea na madaktari hapa hospitalini, nimeonelea vile walikuwa wanafanya.
but don't worry. I have been around these circles for long. I have been walking around with doctors here in the hospital. I have observed the way they do it. So I want you to lie here.
Sasa nataka ulale hapa, muda anaposema hivyo
The moment he says that, you will be on your feet running for your life.
utakuwa umesimama unakimbia, kwa sababu unaweza kuwa na hakika ya kwamba hii ni dhuruba fulani.
Because you can be assured this is a quack. So the higher the responsibility,
Wingi wa majukumu na wingi wa kiwango.
the higher the standards. And yesterday we received a testimony from one of our members.
Na jana tulipokea ushuhuda kwa mmoja wetu,
And she was saying, whatever the senior pastor says,
alisema chochote ambacho mchungaji mkuu anasema ninakifanya, ninaheshimu, kwa sababu ninaamini kwamba neno la Mungu, ninaamini kwamba ni Mungu anasema,
I normally do. I obey. Because I believe it is the word of God. I believe it is the Lord speaking. I believe I'm hearing from a competent man of God.
ninaamini kwamba ninapokea kutoka kwa mtu mkuu wa Mungu.
And so later on, with the senior pastor, we were just reflecting.
Na baadaye tulikuwa tunazungumza tukirudia haya.
Look at what that means.
Angalia, kwa hiyo inamaanisha nini?
And he was telling me, see how we must keep a high standard.
Aliniambia tuone jinsi tunavyoweza kuweka kiwango cha juu.
See how we must be very responsible.
Lazima tuwe tunaweza kujukumika
That there is somebody somewhere who hears you say something
kwamba pana mtu mahali anasikia kile unachokisema na wanakichukua kwa makini na wanakitenda.
and they take it wholesome and they do it. That is the kind of responsibility we have.
Hiyo ndio majukumu na hiyo ndio uwakili.
That is the stewardship we are doing. And therefore, if I will encourage that you must approach this ministry with And trembling.
Na hivyo nitakutia moyo Ya kwamba unapoingia katika huduma hii, ingie katika kutetemeka na kuogopa,
Because God is placing in your hands
kwa sababu Mungu anakubarikia mikononi mwako maisha ya watu.
the lives of people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that's why the Bible says, if anyone causes one of these little ones to stumble,
Na ndiyo sababu Biblia inasema ikiwa mmoja wenu atasababisha mmoja wenu kumkosesha, lingelikuwa ni vyema
it were better for them to have a, what is it called? That millstone,
kuchukua jiwe la kusagia
put on their neck,
lifungiwe shingoni na tupwe ama tozwe baharini.
and they are thrown in the sea. Now, you guys are closer to the sea than us.
Najua nyinyi mko karibu sana na bahari kutuliko sisi.
So I think that verse is more appropriate for you.
Na ninaamini ya kwamba kifungo hicho ni muhimu sana kwa ajili yenu.
We need to look for one that is appropriate for Nairobians.
Nao wataangalia kilicho kizuri kwa Nairobi,
Because by the time I come from Nairobi to be thrown in the sea here,
kwa sababu muda wote mtakaochukua kutoka Nairobi kututoza baharini atakuwa amehepa.
I may escape. But for you, it is a quick dash.
Lakini kwenu ni vyepesi mno, kutoa na kutupa baharini, tunaweza kufikisha ile.
We throw you in there and we forget about it. We fulfill the scriptures. That just tells you that the kind of premium
Hiyo ndio inatumaanisha kwamba katika hiyo hali ya urahisi
that God has placed on you
ya kwamba Mungu ameweka katika mikononi mwako
as far as the lives of his children are concerned.
kama vile maisha ya watu yalivyo.
So then we need to sharpen.
Kwa hivyo tunahitaji kunolewa, tunahitaji kutia makali, tunastahili kutia makali
We need to sharpen. We need to keep sharpening every area and aspect of our lives.
kila mahali na nafasi katika maisha yetu.
Of course, we said it is also for effective ministry.
Hata hivyo tunasema ni vizuri kwa sababu ya kutumika maana ya huduma, na tukaongea kuhusu watu 12 wakiongozwa na mtu mmoja mkuu ambaye alikuwa zaidi katika huduma.
And we talked about 12 men led by one effective leader who was effective in ministry. He had no serious title.
Hakukuwa na hata jina lililo la kuu, hata yeye hakuwa bishop, yeye hakuwa nabii.
He was not an archbishop. He was not a prophet. In fact, they asked him, he asked the people, what do people say I am?
Hata hivyo akauliza watu ya kwamba watu husema mimi ni nani?
They didn't even have a definite answer of who he is.
Hawakuwa na jibu lililo sahihi.
Some said he is probably Jonah, maybe Jeremiah, or even one of those prophets.
Wengine wakasema labda ni Yohana, wengine wakasema labda ni Yeremia, ama ni mmoja katika wale manabii.
But that one man, because of the effectiveness of his ministry, he left 12 men behind.
Lakini mtu huyo mmoja, kwa sababu ya huduma yake iliyo thabiti, aliacha watu 12 nyuma, na popote walienda,
And wherever they went, the Bible says they turned their world upside down.
Biblia inasema walibadilisha ulimwengu.
I don't know where you are.
Sijui mahali ulipo,
Do people think that you are the guy to go for?
watu wanafikiria, unadhani watu wanafikiria kwamba wewe ndiye mtu wa kuendea.
Do they say that this is the man who can turn our lives upside down?
Unafikiria wanasema huyu ndio mtu anaweza kubadilisha maisha yetu.
We are talking about world changers.
Tunaongea kuhusu dunia, kubadilishwa kwa dunia.
And so we are saying that the world is our parish.
Na yani dunia ndiyo kanisa letu.
The world is our area.
Yani dunia ndiyo maeneo yetu.
The entire globe is our working space.
Yani dunia lote ndiyo mahali petu pa kazi.
But how are we going to reach the world?
Lakini tunakwendaje kuifikia dunia?
There are things we must sharpen.
Kuna mambo lazima yatiwe makali.
But we said it is also a biblical mandate.
Na tukasema pia ni hali ya kibiblia.
And that's why I'm taking us through the books of 1st and 2nd Timothy.
Na ndio sababu nikakuchukua katika kitabu cha Timotheo wa kwanza na wa pili.
We are able to draw areas of sharpening.
Tumekwenda kupenya penya katika maeneo ya kutia makali.
And yesterday our senior pastor demonstrated to us
Na jana mchungaji wetu mkuu alituthibitishia haya ya kwamba hali ya jinsi ilivyo.
what impact is. And so we impact people.
Sasa sisi tunatia watu nguvu.
We are meant to impact people.
Sisi tumefanywa kuweka watu
That when people come around our lives,
ili watu wanapokuja maeneo ya kwetu wasibaki jinsi walivyo tena.
they cannot remain the same again. And I think yesterday we also talked about family and marriage.
Na nadhani pia jana tuliongelea habari ya familia na ndoa,
And we said beyond your preaching at the pulpit,
na tukasema zaidi na vile unavyohubiri madhabahuni,
your marriage and your family is a ministry.
ndoa yako na familia yako pia ni huduma.
People will either look at your family or marriage and be blessed,
Watu wataangalia familia yako na hata ndoa yako ili wabarikiwe,
or they look at it and they have pity on you.
ama watakuiangalia alafu wawe na pole kwako.
They are wondering, when will God deliver the pastor?
Wanashangaa, je, Mungu atakomboa mchungaji lini?
But you have a big banner out there saying, come for deliverance.
Lakini una maandishi makubwa yale pale nje yanasema njooni kwa ukombozi.
But the people are saying, you Deliverance.
Lakini kwanza kumbe ni wewe unahitaji kwanza,
Because you're impacting their lives in a negative way.
kwa sababu unawatia katika hali nyingine ya kinyume.
And so we said, as we survey through the books of 1st and 2nd Timothy,
Tunasema kama vile tulivyonakilia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza pili,
there are a number of areas that we need to sharpen.
kuna mambo ambapo tunahitaji kutia makali,
And the first one, we said we must sharpen our doctrine.
na kile tulisema ni lazima tuangalie kisomo chetu cha theolojia,
We said we need to set aside time
na tulisema lazima tuweke muda kuelewa neno la Mungu,
to understand the Word of God. And I am glad that you are here for this teaching,
na nafurahi kwa sababu uko hapa kwa mafundisho haya.
because it shows that you desire to sharpen your understanding of Scripture.
Inaonyesha kwamba una tamanio namna ya kutia makali katika kuelewa Biblia.
So Paul tells Timothy
Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo
that I want you to remain in Ephesus.
ya kwamba nataka usalie kule Efeso
And he says so that you can command certain people
ili uweze kuamuru watu wengine ili wasifundishe mafundisho mengine.
not to teach false doctrines. The Lord wants you to be here in Mombasa.
Mungu anataka uwe hapa Mombasa.
The Lord wants you to be here in Likoni so that the people can hear the true gospel.
Mungu anataka uwe hapa Likoni ili Mungu watu wasikie injili iliyo sawa.
Now, you cannot give the true gospel
Huwezi ukapeana injili iliyo sawa ikiwa wewe mwenyewe pia huna injili iliyo sawa.
if you yourself, you don't have the true gospel. Therefore, you must sharpen your understanding.
Kwa hivyo lazima utie makali kuelewa kwako.
And I have challenged those people who have decided not to go to school.
Ninawapatia changamoto wale watu walioamua wasiende shule,
And I say this, one thing I have realized,
na ninasema kitu hiki nimekwisha tambua, na hiyo ni ushuhuda wangu halisi.
and it is my personal testimony, there is always no money to go to school
Kila wakati hakuna pesa ya kwenda shule kama hauko shuleni.
as long as you are not in school. I want you to get that again.
Nataka upate hiyo.
There is always no money to go to school
Kila wakati hakunanga pesa ya kwenda shule kwa sababu hauko shuleni.
as long as you are not in school. But my experience is that the moment you step in school,
Lakini kwa unakili wangu ni kwamba unapoingia darasani ama shuleni, pesa inakufuata.
money follows. Bwana Yesu asifiwe. And somebody is asking, where does it come from?
Na mtu anauliza hiyo inatoka wapi?
And I will tell you what our senior pastor has always told us.
Na nitakwambia kile mchungaji wetu mkuu amekuwa akituambia
Resources follow vision.
ya kwamba mapato unafuata maono.
Vision comes before resources.
Maono yanakujanga nyuma ya mapato.
If you are waiting for money to come for you to go and equip yourself,
Na kama unangojea pesa ikuje ndio uende uongezewe ama kisomo,
brother, I can assure you, you will wait until Christ comes.
ndugu yangu, utangoja mpaka Yesu Kristo arudi.
But the moment you take that 1,000 shillings,
Lakini punde unapochukua hiyo 1,000,
and you know, by the way, it is interesting, Deacon Rapando, registration, application fees ya mashule inakuanga 1,000.
unajua inafurahisha. Yaani katika namna ya shule
It's about 1,000, isn't it?
hata si elfu,
Most colleges.
yaani zile vyuo vingi.
Now, if I were to get an opportunity to be a vice chancellor,
Kama ningechukua nafasi ya kuwa, ningelileta hiyo kiwango ya fedha.
I will raise that fee. How do you apply to go to a university for 1,000 shillings?
Unaweza kwa kuendaje katika chuo kikuu na 1,000?
But that just tells you that it is an invitation.
Lakini hiyo inakwambia kwamba ni namna ya mwaliko, ni namna ya kuambia kwamba inawezekana.
It just tells you it is a possibility. And when you look at a whole month,
Ukiangalia katika mwezi mzima, kila mmoja wetu uliyeketi hapa,
each one of us seated here, how many of us devour 1,000 shillings? Just, you can't account for it.
wangapi wenu mnatumia 1,000 tu bila hata unashangaa iliendaje hiyo
You don't know where it went. Just 1,000 shillings.
1,000 tu.
Boda boda here, which was not even necessary.
Mtu wa boda boda hata haikuwa lazima, kikombe hapa ambacho kilikuwa hakina kwa mpango,
A cup of tea here, which was not necessary. Some airtime here, which was not necessary.
kununua salio tu hata ambayo ilikuwa hutaki pia, na kushtuka 1,000 imeisha.
And within a day, 1,000 shillings is gone. And that 1,000 shillings that is gone, it means a missed opportunity to be in college.
Na hiyo 1,000 ambayo imepotea inamaanisha kwamba umekosea nafasi ya kuwa chuoni.
You have just eaten your college application fee.
Umekula yani pesa yako ya chuoni, umeipunguzia kwa mandazi na sambusa
You have reduced it to mandazi and a samosa and viazi karai.
na viazi vya karai.
So you actually have money to sharpen
Unaniambia hauna uwezo wa kutia makali area yako ya uelewaji.
the area of understanding. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I thank God that our senior pastor has always pushed all of us.
Nashukuru Mungu kwamba mchungaji wetu mkuu ametusukumia na ametupatia changamoto,
And he has challenged us. Because the people that we are also ministering to,
kwa sababu kwa wale watu ambao pia tunawahudumia,
the caliber of people we are ministering to as a church,
kiwango chao cha watu tunaohudumia
They can see your ignorance before it manifests.
Wanaweza kuona hali yako hata kabla haijatokea.
They can just tell by the way you are walking.
Wanakuona vile unavyotembea, kuna hali fulani ya udhaifu fulani kwako.
There is a sense of ignorance in you. By the time you speak, they just confirm.
Wakati unapoongea wanajua tu, tulijua.
We knew. And you know, by the way, we receive those feedback.
Na unajua tunapokeanga hali hiyo, na hata nyinyi mnajua huwa tunapokea,
Madam Betty, you know that. We receive feedback. Deacon Rapando, you know that. Deacon Hugh, we receive feedback.
wanapokea hizo wakasema, oh ndugu, nashukuru kwa sababu hatuna hao katikati yetu,
Yeah, and say, oh, brother. Now, thank God we don't have such in our congregation, because we have been challenged.
kwa sababu tumetiwa changamoto.
There is an example that has been set for us.
Kuna mfano uliowekwa kwetu sisi, na niko hapa kuwatia moyo.
And so I'm here to encourage you. That college postponement that you have been doing
Hiyo mambo ulikuwa unasema nitaenda baadaye chuoni, nitaenda baadaye,
and comforting yourself that the Spirit of God is working in you.
na ukijifariji ya kwamba Roho wa Bwana hapo anakutumikia, ninakuja kusema
I'll be candid. The Spirit of God doesn't work with fools.
Roho Mtakatifu hafanyi na wapumbavu.
Yeah, he doesn't work with fools.
Sema amejua ni mimi sio wewe.
Hafanyi wapumbavu.
It may sound harsh,
Inaweza kutamkika kwamba ni chungu,
but what does the Bible say?
Mwambie mimi niko kwa madhabahu na hudumu.
lakini Biblia inasemaje?
It talks about two builders.
Inasema